Hapa Patandi kwa maadhimisho ya siku ya walemavu duniani, na kauli mbiu ya leo ni sio kila wenye ulemavu unaoonekana. Kwa hiyo kuna ulemavu aina mwingine unaojificha, hasa tumeangalia kwenye ulemavu wa viziwi. Inawezekana ukawa kuna mtoto au mwanafunzi akawa hasikii vizuri darasani au nyumbani na kadhalika. Kwa hiyo hii siku ni ya muhimu, na kwa kuwa upo ulemavu aina mbalimbali, kuna viziwi, uoni hafifu, wasioona, ulemavu wa akili, usonji na kadhalika. Kwa hiyo ni siku ya muhimu kwa wenzetu wenye ulemavu, na sisi tunakumbushwa kwamba tutoe fursa mbalimbali kwa wenzetu wenye mahitaji maalum. Wazazi watoe fursa kwa watoto wao wenye mahitaji maalum, wasiwafiche. Kuna baadhi ya wazazi wanawaficha kwa kuona labda fedheha kuwa na mwanafunzi au mtoto mwenye ulemavu, lakini tunasema kama serikali, nafasi zipo, nafasi za kusoma zipo, vifaa vya kujifunzia vipo, walimu wapo. Kwa mfano hapa Patandi wanafundisha wakufunzi na walimu mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ni fursa nzuri tumepewa na serikali, na serikali imewekeza miundombinu ya shule. Kwa mfano tuna shule hapa, shule ya sekondari ya Patandi elimu maalum, ambayo itapokea wanafunzi wa sekondari kwa ajili ya mahitaji maalum. Kwa hiyo wazazi wote wanakaribishwa, wasiwafiche watoto. Mtoto aende shule anaweza, hakuna mlemavu ambaye anawezi kwa kila kitu.
Naitwa Daktari Cosmas Boniface Mnyanyi, ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na pia ni mkuu wa idara ya saikolojia na elimu maalum na ni mkuu wa kitengo kinachoshughulikia teknolojia saidizi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na pia ni mratibu au mradi wa SINTEF, na mwaka jana nimetumika kama mwakilishi kwa ajili ya huu mradi WHO, tukionyesha matokeo ya huu mradi ili tukiamini kwamba dunia na yenyewe ichukue. Na Mungu akatusaidia pia tukaonyesha pia matokeo ya huu mradi ndani ya European Union. Tulikuwa tuna conference Italy na tukawa washindi wa kwanza. Maana yake nini? Wametukubali. Audiometer inafanya nini? Inapima kusikia. Na lengo lingine likiwa kwamba wanafunzi wengi upimaji umekuwa ukifanyika, lakini upimaji mwingine ni wa kuingiza vifaa ambavyo kidogo vinaharibu masikio. Kwa hiyo tukasema sasa kumbe ili sikio liweze kusikia linahitaji nini? Linahitaji sauti. Kwa sisi tulichoamua sasa tumpime mtu usikivu kwa kutumia sauti. Na matokeo haya yameonyesha kitu cha ajabu sana. Katika kwa Kilimanjaro utafiti wa kwanza tulifanya utafiti tambuzi wa usikivu kwa watoto 400. Wale watoto 400 tuliwachukua katika shule tatu. Siwezi kuzitaja majina, lakini shule mbili zilikuwa na zenyewe zinajijua kabisa zina watoto wenye ulemavu. Na shule moja tulichukua shule ambayo jamii nzima ya shule inaamini kwamba hapa shuleni kwetu hakuna mtu mwenye ulemavu. Utafiti ule kuja kuonyesha ile shule ambayo waliamini kwamba hakuna mtu mwenye ulemavu ndio ilikuwa na watoto wengi, almost 8% ya tuliofanyia utafiti walionekana wana matatizo ya kusikia. Lakini matatizo yanatokana na nini? Mengi yanatokana tu na vifaa vimetumbukia sikioni kwa muda mrefu. Wengine walitumbukiza labda vifaa kama hivi vya betri nini, tulikuwa tunavitoa. Ukivitoa ameshapona. Kwa tukagundua kwamba kumbe huu utafiti ambao tunaufanya tunao uwezo wa kuibadili jamii ya viziwi.
Kwa hiyo chuo chetu kinatoa mafunzo ya kuandaa walimu kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari wale wenye mahitaji maalum na hata wasio na mahitaji maalum. Kwa hiyo ndo hilo ambalo sisi tunalifanya. Na kwa hapa chuoni kwa sasa tunatoa mafunzo ya ualimu katika fani kuu tatu zinazohusiana na elimu maalum. Fani hizo ni kwa ajili ya kuandaa walimu kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wanafunzi wenye changamoto ya uziwi, wenye changamoto ya uoni na wenye changamoto ya akili ambayo tunasema ni mtindio wa ubongo. Kwa hiyo hizo ndio fani ambazo tunazitoa, lakini mwelekeo pia ni kutoa mafunzo kwa ajili ya wanafunzi kuwasaidia wanafunzi wenye usonji, lakini pia kuna uziwi kutokuona tunaita deaf blind. Kwa hiyo hayo ndio tunayoendelea Kuyashughulikia hapa chuoni. Kwa sasa na kipindi hiki sisi kama chuo cha ualimu Patandi tumeungana na dunia zima katika kuadhimisha siku ya walemavu duniani. Kwa hiyo na sisi leo hii tumekuwa na shughuli nyingi za kufanya kama sehemu ya kuadhimisha, kubadilishana uzoefu na kupaza sauti kwa ajili ya namna nzuri ya kuishi na kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu.